Kumekuwepo kuna utoroshwaji wa tumbaku, lakini tu niweze kuambia mkurugenzi kakaangu mara ya kwanza alipofika alisema yeye ameletwa na kazi moja tu, kuongeza mapato ya halmashauri, na amekuwa akifanya jitihada mbalimbali, ameshakwenda Arusha kule kwa ajili kuongea na wadau mbalimbali. Tunaona tuna magari mengi, tunapata wageni wengi, lakini sisi tunapata service levy kidogo. Si mnaona kuna changamoto hapa? Lakini ameshaunda tume, wamekwenda Arusha na mrejesho ni mzuri. Ina maana maisha ya Serengeti yanaenda kubadilika kupitia mkurugenzi. Kwa hiyo tunampongeza sana. Lakini sambamba na hilo kuhusu utoroshaji, mkurugenzi amefanya kazi kubwa sana. Na hisi ukijaribu kuangalia mwaka jana na mwaka huu kuna tofauti kubwa sana ya utoroshaji. Sijui mmeona, kwa sababu vitu vingine tusiongee tukawa tunasema ni siasa. Mmeona kuna utofauti wa mwaka huu. Ndio maana nimesema hii point sitaiongea sana kwa sababu jemedali yuko hapa. Sasa hivi tumeshapata ripoti kutoka polisi, tumbaku imejaa hivi liliokamatwa. Yaani tunaangalia tu sehemu ya kwenda kuhifadhi. Na sasa hivi wamejua mkurugenzi yupo akisaidiana na mheshimiwa DC hapo vipi? Hebu mpigieni makofi. Tukiangalia takwimu hapa kama alivyosema mheshimiwa diwani, mwaka 2015 mkurugenzi, wakulima walipata bilioni 17 na wewe mwenyewe ulipata milioni 800. Ina maana hapo tumeshaongeza mapato ya halmashauri. Lakini sasa tutafakari ni nini kilipelekea mpaka tumedrop kiasi hicho. Lakini nina imani ni sisi wenyewe ndio tumechangia kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo wakulima wenzangu, naomba niwashukuruni sana kwa kuendelea kujikita katika hili zao hili la biashara, akiwemo mheshimiwa diwani. Naomba msiache, muendelee kulilima. Na tukifanya hivi tunakuwa tunamsupport Mheshimiwa Rais. Watu wengi wanakuwa wanasema sisi Mheshimiwa Rais tunakuunga mkono. Unamuungaje mkono? Mnaunganisha na kwa mikono mitatu? Hapana. Kwa hiyo kwa kufanya shughuli hizi za kilimo tunakuwa tumemuunga Mheshimiwa Rais. Yeye anapambana kututafutia pembejeo, anapambana kututafutia fedha, na sisi tukijikita kwenye kilimo inakuwa inapendeza zaidi. Kwa hiyo niwapongezeni sana. Lakini sambamba na hilo tunao wataalamu wetu kwa ajili ya kutupa maelekezo mbalimbali ya kulima, na nyinyi msikate tamaa. Na nyinyi mkifanya kazi yenu vizuri tutarudi kule kule kwenye bilioni 17. Lakini tukilegea tu tunashuka. Nitaka niongee na AMCOS. AMCOS imekuwa ni changamoto. Pamoja na kwamba mnafanya kazi nzuri, lakini kumekuwa kuna changamoto nyingi, kutokuaminiana, kuwacheleweshea, mnalipwa. Hizi kampuni zinaweza zikalipa kwa wakati. Figisu zinakuja kwenye AMCOS. Kwa hiyo kupitia like hii niziombe AMCOS ziache hizo figisu figisu, tuwatendee haki wakulima vizuri. Mara mapunjo mapunjo kukatakata hivi inakuwa haipendezi.
Kilimo ndio chenye maana kubwa sana kuliko kazi zingine zozote. Pamba hii hapa ni kilimo. Kama usingelima sisi pamba tungeipata hapa. Tungekimbiana hapa sasa hivi. Ndivyo au sivyo? Kwa hiyo na ndio mambo hayo hayo, chakula na biashara. Kwa hivi nchi hii ina matabaka ya watu wawili wawili tu ambao tuliachiwa na Mwalimu Nyerere na ndio mpaka leo wapo. Mheshimiwa mgeni rasmi, nchi hii ina wakulima na wafanyakazi. Ni kilimo hiko. Nyinyi mnafanya biashara, leo tunafungua tumbaku, lakini ni kilimo kwa ujumla. Kama kisipofanywa kwa ufanisi, uhuru wa nchi hii hauna. Kwa hiyo uhuru wa nchi hii unalindwa na nani? Mkulima. Sasa tuwalinde hata hao wanaolinda wanaouza tumbaku, basi tuwalinde. Sio mtu anatoa tumbaku yako leo, mheshimiwa mgeni rasmi, halafu kulipwa matanga. Naomba tuwalinde ili waweze kutulinda na sisi. Tukiwalinda wakulima, tutaendelea kununua hizi bidhaa na tutaendelea kupata faida daima dumu.
Kampuni yetu inashughulika na ununuzi wa tumbaku, na leo tuko katika ufunguzi wa msimu mpya wa tumbaku mwaka wa 24-25 hapa Mugumu Serengeti. Kampuni yetu inaahidi kununua tumbaku zote ambazo wakulima wamezinunua, wamezilima, na kuahidi pia kuwalipa malipo yao ndani ya muda ambao umeainishwa kisheria. Kwa hiyo tunawaomba wakulima wote wa tumbaku wa Serengeti waweze kuziandaa tumbaku zao vizuri kwa kufuata misingi ya uchambuzi wa tumbaku, kwa maana ya kufuata rangi, mchumo, ubora pamoja na dosari. Kwa kufanya hivyo wataweza kurahisisha shughuli za masoko sokoni, lakini pia wataweza kujipatia kipato kizuri kulingana na madaraja ya tumbaku ambayo wanapaswa kuyapata. Pamoja na hayo pia, tumbaku bora haiji tu. Tumbaku bora inakuja kwa kufuata vigezo mbalimbali ikiwemo wakulima kuweza kujenga mabani Mabani ni miundombinu muhimu sana kwa kilimo cha tumbaku, kwani kitawawezesha wakulima wetu kuweza kukausha tumbaku yao vizuri na kwa ubora wa hali ya juu. Lakini jambo la pili kubwa zaidi ni matumizi sahihi ya pembejeo kwa maana ya mbolea pamoja na viuatilifu. Kwa hiyo wakulima wetu kama watakuwa wamezingatia hayo yote, basi tunategemea watakuwa na msimu bora sana sokoni, na sisi kama kampuni yetu tunapenda kuwaahidi kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Alliance One, lakini pia kwa niaba ya management ya kampuni yetu ya Alliance One, tunawaahidi wakulima wote kwamba tutafanya vizuri kwenye masoko na kutenda haki, lakini pia tunataka kuwatakia msimu mema wa masoko wa 24-25. Kampuni yetu ya Alliance One ni moja ya makampuni makubwa ambayo yanafanya biashara hii ya tumbaku hapa wilaya ya Serengeti. Kwa hiyo sisi tumejipambanua kuwa kampuni bora zaidi kuanzia kwenye uteuzi au ununuaji wa tumbaku yenyewe, lakini pia kwenye malipo ya tumbaku kwa wakulima. Kwa mfano, misimu miwili iliyopita kulikuwa na kadhia kubwa ya upatikanaji wa fedha za kigeni kwenye soko la tumbaku, lakini kampuni yetu haikuweza kuyumbishwa na hiyo hali. Tuliweza kuwalipa wakulima wetu wote pesa zao kwa USD bila matatizo yoyote.
Soko linaendelea vizuri, tumefanya weight verification, tumefanya scale calibration, lakini pia zoezi la ukaguzi limefanyika vizuri na hakuna reject hata moja, jambo ambalo kwa mkoa wa Kitumbaku Mara hususan Serengeti ni jambo la heri na jambo ambalo linaashiria kwamba mwanzo wetu ni mzuri sana. Changamoto ambayo tumeiona kubwa ni upungufu wa mabani ambao umepelekea itilafu kwenye baadhi ya tumbaku. Lakini rai yetu kubwa ni kwamba wakulima wanavyohamasika kuongeza maeneo ya uzalishaji, basi waongeze na idadi ya mabani kwa mujibu wa kanuni bora za kilimo, kwa maana ya mabani mawili kwa ekari moja, standard bani ya 4 kwa 5, lakini yenye mianzi 192. Kwa hivyo nadhani umeona pia viongozi wa serikali tulikuwa nao na wameona, wamebariki kwa kuweka grade kwenye mitumba kadhaa, na bahati nzuri tumepata na mitumba ambayo ina bei nzuri, kwa maana ya thamani kwa bero moja imeenda mpaka 700,000 kasoro. Kwa kwetu sisi tunaona huu ni mwanzo mzuri na ni kiashirio kizuri, na rai yetu nyingine ni kwamba wakulima wajitahidi kufunga tumbaku vizuri, waifunge ili tuweze kuendana na kasi ya masoko, kwa maana tumebakia na pengine ndani ya miezi miwili tuwe tumemaliza kwa mujibu wa kalenda, ili tuweze kwenda kuhudumia na mikoa mingine ya kitumbaku Tanzania. Nadhani.
Tunahakikisha wakulima watajaribu kwa kila kitu. Hata hizi scale zetu naona ziko vizuri, hamna mzani ambao una shida hapa, zote ziko safi. Kwa hiyo wakulima wasiwe na wasiwasi, watapata pesa zao, masoko yataendeshwa vizuri na watapata maslahi yao bila shida yoyote ile. Wakulima wetu wa Alliance One wanavyokuwa wanafika sehemu ya masoko kama hivi, kwanza kabisa kabla hatujafika kwenye procedure ya kupima hizi mitumba zetu, ninapenda wajilizishe kupitia mizani yetu hii. Mizani yetu iko vizuri, ile tuna full mawe, tuna full set ambayo tunaweza tukajilizisha kwa pamoja kati ya wao wakulima na mfanyakazi wa Alliance One ambaye anahusika hasa siku hiyo ya soko. Mizani yetu waihakiki kwa pamoja ili soko liweze kuwa vizuri.
Ni mkulima wa Ngalawani, Amkosi ya Ngalawani. Tunashukuru kwa serikali kwa kutufungulia masoko na tunaendelea, waendelee kutununulia hivyo hivyo. Changamoto ambayo tunayo tu ni kwa bei tu. Tujitahidi watuwekee bei iwe nzuri, tuendelee kulima hili zao kwa Serengeti hapa. Bidhaa tutajitahidi kuongeza mabani ili tuweze kutoa rangi nzuri. Tuachane changamoto hizo za bani moja, uwe na matatu kwa eka moja, unakuwa na bani tatu. Changamoto zipungue. Si tunachoomba kwa serikali iendelee kuwa nasi kwa pamoja, tuendelee kulima hili zao, maana tunapata faida. Tunaweza kusomesha watoto na zingine tunajikimu na kufanya Maisha nyumbani.